Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss ameweza kuandika bonge la ujumbe mzito kwelikweli, mrefu kwelikweli. Wacha tuwasomee hapa pasipo kupoteza muda, kwa sababu ukisikia ujumbe mrefu ni mrefu kwelikweli.
Mrefu, hahitaji kupumzika.
Anasema nataka kuwatolea uvivu leo, vipeji vyoo vidogo na vyoo vya size ya kati. Hivi wai kila nikiposti mnakuja na kuanza kusema maneno yenu za umri unaenda.
Okay. Kweli kwenye comment za kwenye posti za Diva, hiyo neno za umri unaenda unakalia tu ni nini, za umri unaenda ni wengi sana.
Kwani umri wenu nyie umeganda?
Sawa.
Au huwezi zaa kwa sababu huna kizazi, sio? Mnataka niwapostie ultrasound nini ili mfunge makaburi yenu? Mabaya mnayoniombea kiukweli haya ni pati. Mi nimezaliwa na bahati, nina nyota ya jaa. Swala la kuzaa kwanza, aliyewaambia siwezi kuzaa ni nani? I said I have issues, medical issues. Sijasema siwezi kuzaa. Haya sasa tuseme hivi, baada ya miezi 7 mnasikia Diva amejifungua, mtaficha wapi sura zenu? Mtafanyaje?
Mtafanyeje? Sawa sawa.
Jifunzeni kuweka akiba maneno. Mungu sio mjomba wenu. Mungu wangu ananifungulia njia kila siku, kwenye ugumu anaweka urahisi na kuniepusha daily na kunipa furaha. Yaani hapa natabasamu, ndo maana siwezi acha kumuomba day after day. Anasema he is truly amazing, baraka zake hazihesabiki ya Rabbi, kwamba baraka zake hazihesabiki ya Rabbi, maana yangu yanaenda tena. Ekeni notification kabisa, nina ubarozi wa aina tatu, nimesign for social media, yani money moves. Tulieni dawa iwaingie pumbavu.
Kwamba Mwendo wa madili tu, yani kwamba amesaini madili Matatu.
Ni mwendo wa madili tu. matatu.
Sawa sawa. Na weki notification, mtaumia, ni dawa juu ya dawa, dozi juu ya dozi.
Anasema maana mna viroho vya kwa nini. Sasa sijui imezaliwaje yani. Ukiwa na roho mbaya bwana, na wahakikishia kwamba ukiwa na roho mbaya bwana, na wahakikishia hata ilojificha hutotoboa, utaona yako hayaendi. So tema mate chini, toa hiyo boriti.
Kwa maana yake hata kama umeificha lakini una roho mbaya huionyeshi, mambo yako hayataenda kwa sababu wewe una roho mbaya, hutaki wenzako wafanikiwe.
Kwamba hata iliyojificha na wahakikishia mwezi mkatoboa.
Sawa sawa.
Anasema turudi huko kwingine. Sitaki shabiki kwamba sitaki shabiki kwamba sitaki shabikia mnapotaka nyie jamani.
Sawa.
Anasema msijifanye vipofu. Nimefanya mengi sana kwa ajili ya watu, lakini nachokipata ni maumivu, disappointments, disrespect and betrayal.
Kwa wale watu ambao alikuwa anashabikia zamani.
Yani kitu ambacho nakipata ni hurt.
Maumivu, maumivu tosha, usaliti, kukatishwa tamaa, Kutoheshimiwa.
maumivu, usaliti, kutoheshimiwa.
Kwa maana yake kwa nini niendelee kuwa na hiyo kuwa sehemu hiyo ambapo sipati thamani ninachokitaka?
Anasema ndio maana niliapa nitamshabikia Diamond to the last minute of my breath. Mimi ni mtu mmoja mwenye roho safi always, but sipendi mtu mwenye roho mbaya au anayetaka mwenzie afanikiwe, kwamba asiye au anayetaka mwenzie asifanikiwe, simpendi na sitaki kumsikia mwenye roho ya kwa nini. Ndio maana huwa naandika magazeti nawapa vidonge vyao. So anasema kwamba so najua jinsi gani ambavyo wanajisikia. In short, najielewa sana, very very smart. Anasema katika kufanya mambo yangu, anasema mambo yangu yanaenda sana, alhamdulillah. Anasema tena sana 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 sana, nahisi my baby coming with so many blessings. Ana mimba, I tell you.
Nimeona sio mara kwanza, sababu nimeona pia kuna post kwa post akisema hapa ndipo napokuja kukaa mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo unaona sio kwamba itakuwa ni mjamzito huyu.
Anasema so tumalize jamani.
Sitashabikia baadhi, kwamba sitashabikia baadhi mnapotaka nishabikie, sababu nilishang'atwa na nyoka lakini nitafanya kazi yangu kwa umakini. Anasema la mwisho, mjiandae na baby shower siku mara pap ka baby wote. Anasema Mungu huyu wakati wake ni sahihi sana na kanipitisha kwenye kila baya. Mimi nimezaliwa na bahati, nimezaliwa na bahati hasa, tena nimbarikiwa.
Okay.
Anasema tena nimependelewa vya hatari. Haya kafueni na kuosha vyombo, msinichoshe mie mtoto wa watu, naenda swimming pool kwa sasa kuogelea.
Nenda kuogelea. Kafueni kwa sababu hajui kufua. Kafueni na kuosha vyombo. Mimi sioshagi vyombo. Sijui kupika. Huyo ni Diva.
Kweli ajue kweli
Kwa ndo maana naambia kafueni na kuosha vyombo. Yeye anaenda swimming. Maisha luxury sana. Mtoto wa tajiri huyu. Mtoto wa tajiri kwa na makampuni.
Unasema kwamba nadhani umri wako uko kwa freezer. God's time is the best. Baby, we trust him. Mwingine anasema kwamba aliyemaliza kusoma essay anielezee kwa summary jamani.
Watu wengi wavivu wa kusoma. Ndio maana nakwambia hivi, Waafrika kutaka umpoteze, weka kwenye maandishi, weka kitu kwenye maandishi, kwambia utasoma mle ulisi wako kumle, sema mengi mno haya.
Pelekee kitu kwenye kitabu.
Sema unasoma mwanzoni pasi mbona sielewi. Kumbe katikati kule ndio kwa kuna ujumbe wako kwamba ukishafika kwenye ile shamba kuna nimechimbia almasi utachukua. Lakini watu wavivu sana kusoma. Mshindo kama hiyo tu unashindwa kusoma maneno 1000 hata afiki hayo.
Unajua sasa kwamba umezeeka na wewe. Kwa sasa kwamba ukigusiwa issue ya kuzaa unaandika maese marefu.
Lakini inaonekana ni mjamzito sasa hivi. Mzee mkashangaa na hivi mastaa wameshaamua kuzaa, yani wameshaamua kujifungua, kuwa na watoto. Kwa hiyo Diva mimi naamini na yeye kwa maneno hayo mjiandae kwa baby shower. I hope Mungu atakuwa amembless naye asije kafikia wakati wa kupata mtoto.
Sasa kwamba wewe nini mbaya? Mbona unalalamika hivyo? Kwa sababu kwamba hilo wowowo Diva umelitoa wapi?
Lipo. Huwa lipo. Huwa lipo tu, yani ni maamuzi tu kulitengeneza, kuliweka au usiliweke.
Ila Diva anaonekana hata kwenye mahusiano kwa labda hata mkali mkali, eti Diva ni mkali unajua.
Mkali kiaje kwa maneno?
Anaonekana yani anaonekana yani mtu fulani hivi ambaye ana misimamo yake.
Yuko romantic. Okay. Lakini Diva
Anaweza akakupanda kichwani.
lakini mzuri, mimi nasikizaga vipindi vyake asivi kwenye podcast zake zile anaongea hizo, nasema da safi sana mdada, yuko anaongea vizuri sana. Alafu usiku wa manane mmelala wengi.
Hapa hata hiyo mimba sijui alipataje sasa.
Yes, ndo hapo sasa. Mchana labda. Mchana ukiona yupo online ujue yupo na mpenzi wake. Ana spend time.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.